Gulf ni alana. King Master alikuwa Gulf, alirudi na nini? Mkono tupu. Kawira alikuwa Gulf, alirudi na nini? Mkono tupu. A friend of mine called so and so, sitaki kumtaja hapa, alikuwa Gulf, alirudi na nini? Aliweka mwanaume maisha smart. Molem Estates, Molem Heights. Mnajua Molem Heights along Kangundo Road. Jamaa alikuwa anaishi hapo for 2 years and 3 months. Siku ya dem kurudi, jamaa kaput. Apartment haijaiona mtu kama huyo hapo. Wewe unasema nini bwana? Wewe unasema nini? So nikiambia mtu kama huyu Brenda atulie, najua Brenda amechukua mwanaume amefunga kufunga akapeleka TRM, ati anaishi TRM. Huyo Ashley anaenda kwake, mwanaume anatoa vitu zote za Brenda. You know wanawake wanapenda kuacha handbag hapo, kuacha portrait kwa kuta. Hizo zinangolewa haraka. Zinangolewa haraka. So Brenda, we are very sorry. Najua Ashley amedinya cha bwana yako. And number 2, wende walienda wakaongea wawili. Demu kidinya vizuri asikie hiyo makende iko sawa, anakuongeleza ifanye hivi. Tudinyane lakini usiambie Bri, tutulie. Wenda wanadinyana mpaka saa hii, unajua aje? Wewe si uko UAE. Sio kwa baya guys, but I'm telling you one fact. What I know, most of wasichana wa Gulf wengi wao ni wajinga. Guys, I respect ladies na wapenda sana wasichana wenzetu, hata my cousin ako Gulf. Lakini most of them ni wajinga wa mwisho. Wajinga wa mwisho. From experience yenye nimeona kwa chai zenye niko nazo inbox. Mumeweka ngapi hapa? Msanii mwingine hapa sasa kumtaja. Amenunuliwa mpaka Vitz. Demu uko Gulf na ule mwanaume Vitz. Mwambie siku kurudi what happened. Hebu mwambie what happened. Mmoja ako hapa, jamaa fulani ako hapa, hata kwa conversation nimemwona. Dem alimweka vizuri Kenya, kumweka vizuri dem akamprocessia mpaka visa za kwenda Gulf. Jamaa akaenda Gulf, kufika Gulf akablock dem. Vitu za nyumba akaambia sister zake na brother zake wakaendea. Msichana sasa ako kwa Kiambu. Unafikiria nini? Wewe unasema nini hapa? We know these things. We know these things. We know. Ile umejua siku hizi guys vingi za TikTok hata sikuangi live often. That is why siongeleangi hizi story. But zimejaa inbox yangu because they know nilikuwa na serve chai. Zimejaa. Zimejaa. Sijui mimi nasemanga either pesa ya Gulf ndio ya ushetani. Hiyo pesa haisaidiangi mtu. Because look at King Master. Came from Gulf after 4 years with complete nothing. iPhone 6.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Na una hiyo pesa ilikuwa kidogo. 100,000 ilikuwa pesa nzuri.
Guys, hakuna mtu ako na shamba mahali popote anitume leo na 10,000 ama 5. Zuri, una hata kaploti mahali.
Ati mimi labda nikutume ushago.
Ushago. Guys, kwa hii siku hizi gifts zilienda wapi? Mtu hana money gani hapo chini? Yawa. Hii nini nakaukiwa kwa guest hivi na 12. Basi mnifollow hata nionekane nimegiftiwa. Sasa Collins, huyu dem alikuwa anatafuta mnyongi. According na zile vitu naona. Huyu dem alikuwa anatafuta mnyongi.
Mi sina hiyo time. No. Collins, nimewahi kukutumia do, nitumie message.
Do gani? Do nilikula ama namba nimesave.
Ah, wewe wacha kutukula kichwa hapo.
Ha?
Umepewa namba. Sasa namba tutashinda tukikupea kila saa.
We, ulitumia pesa ni kule ama save number?
Manyoko.
Check where?
Ah.
Mkongo ama ni Mruwadis? Si namba nimekupea.
Tutakupea namba mara ngapi?
Wa.
Nimesema ni confirm, hamtaki ni confirm.
Una confirm ukienda kwa chai.
Uconfirm nini?
Unatufanyisha pia hapa tumekosa kwenda kazi, tunaongoja chai.
Uko US na uko na simu moja kama Big Daddy.
Unatufanyisha mchezo wa paka na panya.
Wacha nitoke alafu nirudi.
Kwenda.
Save ukiwa chini by the way. Good idea. Wacha save akiwa hapo chini.
Ameenda.
Si wacha save number akiwa chini is better.
Ameenda.
Wacha nimwandikie hapo kwa screen.
Ameenda huyu.
Collo nyonga na huyo ana pesa, mtu anatuma thao anakuja kukuanika. Hiyo ni nini? Tunaandikangwa na half a million, wewe unakuja kunianika na thao. Eh? Wewe si uliona mashine hapo, wewe dhani hiyo ilikuwa pesa ngapi? Eh? Ndio hiyo namba, ako wapi? Mtu atuma thao. Thao. Eh? Si uliona mashine, wewe dhani ilikuwa pesa ngapi? Eh? Foundation mzima. Ya uko sawa, uko sawa. Huyu anatuma thao. Giveje, hi mami, how are you doing? At least leo unabaiwa lunch na my billionaire kwa hapa. Mimi niko hapa. Hmm? Huyu anataka kutuma thao na akunyongese. Alafu anakuuliza ya kazi gani? Hmm? King Masa naye anataka 500,000. Hey, hawa.
The bar is too high.
No, the bar is invisible. We, ako wapi? Namba ndio hiyo hapo sasa. Anza na plus 254, sawa? Na utoe 0.
Naye King Master alijua huyu hata kusave namba ajui vizuri. Kwa hivyo
Ah, wewe ni kile umesave namba yake.
akajua huyu hakuna niko poa Shiro. Horo wakwa.
We, auka. Auka.
Hmm? Hmm?
Jana Don Gray alipiga threesome. Ule dem na sitaki walala kwa Don Gray.
Ah?
Ya kwa hapa fungue kamera uone. Alilala kwake. Nilipigia usiku nikasikia watu wanalia kwa bago, nikaweza kwenda kwa matanga ati hapana ni ati madem zangu. Ako hapa aseme.
Ziet.
Don Gray, kama anadanganya sema anadanganya. Kama tu kuongea saa 3 am.
The baddest MC ni Luoland. Don.
Kwani siku hizi mna bargain hadi na watu mnanyonga nao? Mna bargain. Imefika hapo. Imefika hapo mna bargain.
Soko imeharibika. Soko imeharibika bana.
Eh, soko ni mbaya, soko ni mbaya.
Kuna so many kuna influx of vinyongi wengi.
Hadi wanyongwa na vinyongwa wana negotiate that nikikunyongesha tatu una noma sana. Hii ni kadi.
Odem pia ni mkora huyu. Ah.
Eh, lakini
Before tulaumu, before mrushe mawe King Master, huyu ndio anafaa kurusha mawe.
Lakini King Master ako sawa. King Master amesema
King Master hakuna makosa ya King Master.
huyu dem alikuwa anamtaka.
Honestly.
Yenye King Master amenipiga nayo tengi ni pahali.
Lady baby nitumie hata maniga ya blue. Nilisikia ati watu waliacha kugift. Si ni gift mama. Cheki Collo. Na kwani wamejua King Masa ndio the king of Nyongi? Why is everything revolving around when the Nyongris are coming here complaining about
Anawaonyeshanga akidance.
Mtu kutusi.
Akidance wanaonanga.
Ah. Oh, ana bubble na Mama D kwa nini? Kwa kamera.
Si akidance huwa mwogo inatingika.
Na wewe ufanye hivyo we chicha na upate ma clients.
Ma client, mimi ni content creator bwana, ile pesa napata hapo ninaridhika nayo. Sasa nitatingiza hapa nini?
Una diglo.
Una diglo. Auka.
Salad.
Auka antini tera mana gi muya.
Oi. Antie chema kalo kiri iyalo case moro. Udem ni duanzi.
Werigo, werigo, werigo.
Eh. In maber lakini.
Maka werigo. I'm fine.
Mm.
Fine. Sasa huyu dem amegather kichwa zote hapa hivi na venye anazungumza hata mshajua tu huku naye hakuna kitu. Sasa si ya onge gimoro onge
Don alienda akatoa tatu ama tatu bado iko.
anatoa nini? Zile ilikuwa tuna grow account ya yule msichana. Kwani nini ilikuwa inafanyika pale kubwa?
Ilikuwa content.
Ile tulikuwa tuna grow account ya msichana ile kumuita Dwanzi. Tatu naye amechora kunayo kwa mkono.
Na ndio nikuulize, hebu nitoe hii namba ya takataka hapa kwa sura yangu. 2025 century, sijui which century are we? Una allow dem kuchora jina yote kwa mikono yote kwa nini? What if in case of eventuality umwache manzi?
That one you should be asking her.
Umemruka tena?
Kalauzi si alieka ya King Rose.
Hey, guy,
Marka la uzicha to neneko. Dichuo iketo tattoo ni.
bwana, hii mkono yote Don Gray. Sasa akikuacha utakata mkono.
Ah, ah, mwenye tulia. Mwenye tulia.
Hapana bwana, hapana. Hapana Don, hiyo nayo ulimsubject vibaya mzee.
Mapenzi kilio.
That one was wrong.
Ile ilikuwa idea ya Don, si ndio?
How can it be my idea? It's not my.
Ah, ile ilikuwa idea yako.
Dem alikuwa desperate kama Kawira. Hata Kawira kuna ya mwiti mkono mzima ati mwiti. Na sindwa. Mwiti mwenyewe anadinywa mkundu. Sasa atakudinya siku gani? Eh?
Hey, wewe.
Hata wale kukudinya. Hata ama guys, is that what you call being desperate? Juu huyu dem alichora Don Green in capital letters. Sasa nauliza Don, si ungemwambia tu andike hata hapa chini ka Don Green, ka simple kadogo manze. Eh.
Sasa mimi pia nachora. Mimi pia nachora.
Hata sasa atashinda na sweta milele.
Vile Kisumu kuna joto.
Man. Anyway, so ako wapi Don Green? Najua ako kwa nyumba, hebu nimsalimie. Alisema anaitwa nani jana?
Ah, mimi siko kwa nyumba.
Haya guys, natumiwa evidence hapa, evidence tano luo.
Ndio.
Wanaume pia wanachoranga tatu za wanaume ameandika jina
Gray ndiye ameandika.
nani?
Don Gray ama?
Ni mrembo wake amechora jina yake kwa mkono yote.
Wewe uone Peter Kioi alienda akageuza pusi au kuona? Eh? Baada ya kuchora.
Peter Kioi alichora tattoo. Peter Kioi alichora tattoo.
Peter si aliandika hapa hivi jina ya nani? Kate. Baada ya dhiki faraja akaenda akagora akachora pusi kubwa hapa unasikia. Akafanya cover up ya pusi kubwa. Sasa unashindwa hii ni maisha gani? Si uchore kitu kadogo yenye hata mtu anaweza tafuta akose kwa mwili. Unachora Don, yani of all the men, bro, Don Gray. Kwa mkono yote. So the same hand ndio utakuwa unainua kwa kanisa ikiwekwa ring when now you are marrying Njoroge. Inawekwa ring lakini pastor anasoma Don Gray.
Mimi wazazi
Haya, evidence tena ndio ukae.
wangu wakiona tatu wanasema hiyo ni devil worshiping.
Hey guys, wacheni nataka kuwaletea screenshot yote natumiwa. Woo! Acha ni save number huyu ndio TikTok isituangushe. Sawa. What was her name? Steph. Add siwezi save na hii simu.
Ati auka yako iko kwa nipple yangu, kata hiyo nipple utupe.
Haya. Wa. Evidence kwa karatasi.
Amerudi anasema umpandishe.
Ah, haijatosha. Hiyo message haijatosha. Nimeona pahali ametext King Master message mingi nataka hapo. Ako wapi? Vibing osiepa inadi osiepa. Ero kama no. Ni konya ka kwambo gimiyo au ka my mother was in the city the other day maze. Aonge kata silinga achiel. Vibing ino na pesa ba go fuel batero janyuol dala. Vibing ero kama Nyasaye omedi. Na kwambo gimadhi katuo Nairobi kae.
Nyise no orna $100 moro kanyo.
Antie maber baba idhi nade? Adenyo kae ne we nani usipandishe Preti hapa. Preti kuna pahali mnatucheza na King Master. Kuna ile place umechat na nani? Umechat na King Master message refu. Haiko hapo kwa screenshot. Mbona mnatucheza hapa? Haya, hiyo King Master pia penye King Master ameandika umemwandikia eti sijui what. Ya, hebu tuma hiyo screenshot. Huyu anatuchezea. Tuma hiyo part penye umechat message refu. Za kwanza kwanza.
Alete evidence yote. Alete evidence yote.
Tuma za kwanza kwanza. Juu hapa sioni kitu kingine.
Anze na zile missed calls kwanza. From there. Ati utanifanyia nini?
Nitawashow. Sawa, nitawashow venye King Master na chat na kizungu hapa. Wa, hata hii angeandika Kijaluo. Wa.
Tuma haraka haraka hizo vitu. Hii Eric King Master angechat na Kijaluo. Haki ya nani? Haki ya nani? Wewe tuma haraka haraka. Vibing akwaje? Hebu mnipandishie vibing mazi. Yine uko bana, ani ngine nyakamanya mana kita mna silingi bana. Ngine dodo idala po hata kita silingi katia. King Master panda hapa. Kuna message huyu dem atumi. Hiyo part umetuonyesha. Huyu dem atumi hapa. Pale King Master amejibu anything you want baby. Hakuna hapa.
I gotta do what I does.
Hiyo part hakuna hapa.
Bolo, these are very obvious. These are very obvious thing. Hao walikuwa wananyongana, ni kunyongeana. Mnyongi na mnyongwa wamefika mwisho sasa. Sasa wanaanza kuleta nyef nyef nyef. Maybe King Master hataki kunyongesha huyu dem anymore and this dem feels bad. Sasa analeta makierere hapa.
King Master atakutaraza wewe. King Master atakutandika.
So no, I'm telling you the truth, eh? Hao ni kama walikuwa wananyongeana na imefika mwisho. So this lady feels like King Master is not nyongaring anymore
Vibing ni kule, vibing ni kanye baba. We put me up, hapana.
and yeye anataka kuendelea na nyongris.
Pretty, kuna message hujatuma. Please don't come here. Nyinyi mnatupima akili.
Pretty, why are you not being honest? Sasa we, Pretty, why are you not being honest?
Pretty, where is that message? Ile part King Master anakuambia anything you want baby.
Usema tu hizo vitu kada watu wengi wananyonga hapa, hata nani ananyonga hapa.
Okay. Listen to me.
Hmm?
Eliza. Anaitwa Don Gray.
Mm-hmm.
Niko hapa kunyongesha mtu yoyote. Sijawahi ongea na King Master kwenye video.
Uko sure?
Listen, that was not important. You see unaona ile pahali King Master alituonyesha hiyo part. So you are here, right?
No. Kama umeona amesema anything you want baby whatever. Alikuwa na try to play. Me too, I was playing.
So anything baby ilikuwa nini?
Wa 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 wa.
No, King Master alikuwa anataka mimi nimulipe.
Okay. Where is that part?
Then
Wait, where is that part?
Eh.
alikuwa anataka nimulipe 20,000.
Umlipe kwa nini? Mhm. Mhm.
Alikuwa ananiambia kuna matanga which ningempea hiyo pesa angenifanyia chenye mimi nataka maybe. Maybe.
Tuli
Wewe ulikuwa unataka nini?
Sasa wewe ulikuwa unataka nini bas? Juu sasa wewe wewe ulikuwa unataka nini?
Wewe ulikuwa unataka nini?
Nothing.
Ah? Na mbona hiyo statement ya anything is a big deal to you, meaning there was something. Hmm?
Wewe ulikuwa unataka akufanyie nini?
Wewe
Ulimwambia
Wewe ulikuwa unataka kufanyiwa nini?
uzito ya hiyo text. Uzito ya hiyo text. Wewe ulichukulia hiyo text aje?
uone hata vile anaangalia na macho ya mapenzi hao washanyonga.
Anything.
Ah, bro.
Unaona vile anaangalia, unaona vile
huko ni bado huyu ajibu no.
Ona, kunyonga si mbaya.
Guys,
Nyinyi mko nje
Collins,
guys,
mnanyongeshwa.
weka hizo message.
do this. Pretty, I know. Inano King Master ametuonyesha message ya kwanza, you sent him several messages. Where is that screenshot?
Ask him.
Pretty, Pretty, wacha kunini kujiembarrass, eh?
Wa hao wanatupima. Where is that screenshot?
Hii ni game. Hii ni game. Kuna vitu mlifanya nyinyi wawili hamtuambii.
Either unatupima ama unajiembarrass vibaya sana.
Then
Hmm. Haya, sawa, unaweza nitumia 10K nikunyongeshe.
kweli huyu madam
We chicha ngoja.
kweli hiyo plot iko kweli.
We chicha ngoja. Pretty, unaweza nitumia 10K nikunyongeshe.
Wewe huyu ako na ring light si wa kununua plot. Uongo. Umeona ring light hapo kando? Ah, huyu ni wa mboka. Ai, huyu ako na tools za mboka. Huyu.
Hataki kukuja kama Pretty Woman.
Hey. Wewe sasa naye Pretty Woman anatokea wapi? Hebu heshimu watu. Eh? Huyu ni wa mboka. Ah.
Don Gray, usiguze kitega uchumi.
Lakini kuna kitu sielewi hapa.
Kitega uchumi.
Kuna kitu sielewi hapa. Hiyo message King Master ameonyesha, that is my focal point. Lakini she's not sending me that part of the message. That part of conversation. King Master akimuita baby. Mbona nitumie?
listen to me. Mimi ni mtu nakuwa na delete messages.
Aya, Kolo, oh, let's make it simple. So Pretty, Pretty, what is the issue?
Wewe sio wajinga wewe. Kwani kudelete hizo simu?
Shida iko wapi?
Shida hii, shida ni kwa nini Kolo, sorry, sio Kolo, King Master anafata watu inbox wenye hajui.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Anawaomba pesa.
Lakini si bro, according to him ni wewe ulimfuata inbox.
Sio ya kujui, wache hiyo uongo.
Na amekusave number.
Kumfuata mtu kwa inbox haina shida.
Haya,
Okay, sikiliza niwaambie.
Wewe ndio ulimfuata mara ya kwanza.
wewe King Master, kufuata watu kwa inbox inakuuma na like
It's none of your business.
Sikiliza niwaambie. Alright? Nilikuwa live, si ndivyo? Nilikuwa namuwatch kama vile niko na watch Collo. Kisha nikamwambia King Master na watch live yake, then nikamwambia nitumie namba yako, si ndivyo? Akanitumia, nikamtumia kitu kidogo akunywe chai. Simple as that. Tukaendelea hivyo, nikampigia simu.
Awe kwa Collins, unajua unatuwestia time na huyu madam, sababu hapa hakuna mtu aombange kwa
Ah, watu na
Haya,
inbox ya mtu. Hata huyu anaendanga kwa inbox ya mtu anaomba gift.
wawestia time, nishuke basi.
Hapa nani aombange?
tangu ukae hapo kwa Collo hatujasikia ukiambia Collo nimewatch wewe, acha nikutumie kakitu. Why?
Hebu muache
You think sijatumia Collo kitu?
Shida iko hivi. Unaona mimi udem alitumianga pesa mara ya kwanza. Siku save namba yake. Sasa leo venye amekuja akaniambia anatoka Wisconsin, sijui Vasco Wisconsin. Nikamkumbuka.
Wisconsin.
Shida sio hiyo.
Wisconsin.
Yeah, which cousin. So amekuja kuniambia ati sijui King Master sijui alimuingia inbox anataka kumwomba pesa. Lakini hiyo sio shida yangu. Shida yangu ni mbona watu pay message wanataka kuona. King Master ametuonyesha huyu akituma message mingi sana bila reply. Huyu message ameniandikia hapa akiwa which cousin?
Never.
Ati never.
hadi court. Na kwani Kongo hakuna shamba? Hakuna shamba Kongo ununue? Hakuna shamba Kongo. Kama si kutusoma na wewe unatusoma hapa. Waja kuharibia King Master jina. Waja nikwambie ukweli. Unaharibia King Master jina. Kongo hakuna shamba.
Kolo,
Guys, waje tukue honest.
Kolo,
Guys, kila mtu ako na weakness yake. Hata kama tunachukia mtu, unaweza
So did
Kolo.
kuwa uko na issues na mtu.
you buy the land? Nani?
Huyu anasumbua, anawekelea King Master vitu mingi hapa.
Did you buy that land?
Yeye ndiye alimtafuta. Eh? King Master akakuvumilia.
Take it, nani?
Imagine mwanaume kukuvumilia hata hujatengeneza nywele, vile unakaa kama mwanaume. Mwanaume akakuvumilia, akakuvumilia alafu tena kisha hapo unakuja kumwanika.
I don't care.
Wewe hata mtu kukunyongesha nafaa kunyongesha na sio not less than 100,000 kwa sababu hujatengeneza hata nywele. Ni kuvumilia, mtu anavumilia mpaka umwagi. Wacha kutukula kichwa.
Pretty, uko na bwana?
Sisi rada ni gani tena? Ati muda anavumilia kimwaga.
Are you married?
Sisi acheni hizo, acheni hizo. Watu wanasema ati uko Kenya.
Kosea King Master. Sasa King Master
Wewe hebu tumulikie nje kama ni usiku. Ni usiku.
kuomba pesa kwa watu kuna shida gani? Tunaomba sisi wote hapa, wacha niseme hivi, sisi hapa ni waombi.
Tulia, nani tulia kidogo. Tulia teacher, she's just a woman, my brother. Tulia, calm down, okay? Please, calm down. She's just a woman. Please, please, please. She's a woman. Calm down. We, ati watu wanasema uko Kenya. Hebu tumulike kama ni usiku, kama uko which cousin? Sijui what cousin. Na kwani watu wa US walalangi? Mimi siona mtu wa US amelala.
Tulale for what? Wakati tunataga mayai.
Hebu tuonyeshe kama ni usiku.
Eh, hata mimi nataka kwenda huko Wisconsin.
Wait.
Kwani unamaanisha hadi ukanataka mayai?
Well,
Shida zangu. Ni usiku. Ni usiku.
mimi siko Wisconsin.
Ah, tumulikie kama ni usiku, kama uko which cousin ama uko Kongo.
Si ni usiku ndo hii hapa ni usiku.
Hatukuoni.
Press save.
Ndo hiyo ni usiku.
Nyinyi mnaona usiku?
Hiyo curtain ya umoja, hiyo curtain,
Watu wamesema huyu akochoka.
hiyo curtain ya Choka Republic.
Sio shida zangu.
Ah, tuonyeshe, hatuoni chochote.
Ah, Amerika hakuna curtain kama hizo.
Sio shida zangu.
Hizo ni curtain za choka.
Hatuoni chochote.
It's okay, niko choka. Niko choka.
Hatuoni chochote.
Si unaona hiyo curtain? Hiyo curtain ya Choka Republic.
Niko choka.
Kangundo Road.
Okay, come on, come on. Nani? So, okay, so final word.
Huu ni kama ni jirani zako Pondo pale pale Kangundo Road.
I don't care. I don't give up.
Pretty, come on. What is your final word? What do you have to tell people?
Okay, my final word is mwambie King Master anaweza kuweka kwenye Tunaweza tukamweka kwenye Illuminati hivi kama unga ya chapo.
I'm sorry, I'm taking my words back. Pole kama niliongea mbaya. Ni mdomo iliteleza. Pole, apologies. Please.
Hizo ni vitisho.
Hey, pole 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 pole. Nisiwekwe Illuminati hawa. Pole.
Hizo
Ni mdomo iliteleza.
ni vitisho baridi.
Pole, akinisamehe. Hey, please nisamehe.
Vitisho.
Weka uka ikuwe funzo, weka uka ikuwe funzo kwa wengine.
Sikiliza.
Pole pole pole.
Damu.
Auka. Mimi ni Mkongomani. Nimelelewa Kenya. Najua Wajaluo, najua Wakikuyu, najua Waluo, si ndivyo? Najua Wamasai, najua Wabantu. Niendelee. Najua Waluhya.
So relevancy. Au
Relevance ni kitu nilikuwa nataka kuona King Master.
Na unajua King Master, na unajua King Master pia.
Najua King Master. Asiitishe kila mtu pesa. Ujui mtu unamwitisha aje pesa?
Na wewe mtu mjui unamtuma kwa shamba aje?
Nimetuma screenshot aliniomba.
Sawa.
Sometimes unapima mtu akili.
Na hapana, hapana. Umesema ajui mtu ameomba wewe huko unamjua na unataka umtume aende aone
Hata yeye alikuwa anakupima akili.
Eti sikukuwa namjua, nilikuwa namuwatchingi.
plot yako. Na ulikuwa unamtuma aende kuangalilia plot yako. Like, are you for real?
Plot yenye iko, plot yenye iko auka.
Sometimes
Mm?
Gwa. This life no balance. Plot yenye iko. Aenda amesimama huko anapiga picha alafu kidogo watu wa dini na yeye perpendicular. Ati ni mwizi wa shamba. Unahatarisha maisha ya mtu.
Mpatie maji akunywe. Mpatie maji.
Na ungepata mtu kama mimi wanja ningeingia kwa hiyo trap juu naendanga hata na 2,000.
2,000 peke yake. 2,000 kwani wewe ni King Master?
Pesa au kutuma. Mm?
Mimi kwanza nikishaona mtu amevaa kitenge hivi hawezi nituma mahali. Hii kitenge ni pocket friendly. Nani aje na hiyo?
King Master bwana, King Master.
Kitenge ni pocket friendly.
King Master na Pretty mnaulizana nini? I mean nani? Pretty and Pretty.
Kolo, Chicha pia tuambie
Mimi unajua ni comedian lazima mcheke.
hii ni method gani ya mboka ya kuvaa ng'ombe ya nini kwa uso? Ha? Chicha, how bad is the situation?
Gani hiyo?
Hii ya kuvaa ngodha kwa uso.
Ukubichaloni.
TikTok tumeona vitu mingi. TikTok tumeona vitu mingi.
Ha? Unajua leo
Auka.
nimepatana na hiyo video.
Aja nikwambie hivi. Auka. Aja nikwambie hivi. Kama naweza vaa hiyo ngota na nifukuze umaskini, niweke kwa mdomo. I will put it even here. Mtu hata anitumie kitu sahihi uone. Nitaiweka kwa mdomo. Auka, wacha niweke hivyo kwa mdomo. Ujire maisha nimepitia ya kuchungia watu ng'ombe kwa boma. Napata 1,000 kwa mwezi. Let me do it. Hiyo kiatu yangu hujakivalia ndio uelewe. Wewe uko sawa. Sawa. Hujakivalia kiatu yangu. Sasa mimi ile mahali nimetoka auka. Sasa kuendesha mkokoteni, kuchungia, kufanya kazi kwa boma za watu mahali hata singe share table na mdosi wangu. Mimi hapo kama nitavaa hiyo na watoto wangu wasipitie ile shida nimepitia, I'm good to go. Yeah. Kwa hiyo unasema tu hiyo. Juzi hapa nimewashwa mpaka maji na maji kwa nini? Kwa uso maji ya choo. Au kasi kupenda kwetu ni umaskini.
Okay.
Si kupenda kwetu auka. Hata mimi ningetamani kama ningepata njia nipumzike. Lakini sasa I have to. Lazima ujitume. In English you have to send yourself. Kizungu hicho, English that. You have to send yourself. If you are not sending yourself.
So you, in short, you don't care the means.
No, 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 kwa siwezi. Bora nisifunguliwe boot. The rest I can do. Bora kama si forex, It's okay. So auka
Ndio huyu Pretty ako na connection ya Illuminati.
kuliko unanunua shamba ya hewa. Sasa nitaenda kwa hewa.
JB amepanda hapa tusikie ako na yepi ya kusema.
Kwa JB ni kama ilikuwa account fake ndio ameshuka mbio.
Pretty, siweke huyu chicha kwa Illuminati.
Huyo hawezekani. Tunataka King Master.
Okay.
Nafikia wanaweka mpaka maskini kwa hapo, hata ni kama ataenda kuharibu hiyo. Anaweka mtu kidogo anakaa kukuwa na kakitu.
So Pretty, what is the maximum amount of money you can send to a man?
What?
What is the maximum amount of money you have ever sent to or you can send to a man?
Ooh. I sent too much to wrong people.
Wa?
I am not working, mi situmiki, lakini napewa pesa every week.
Na gava.
By who?
Yeah, na government, yeah.
Kwani wewe ni Big Daddy?
What so kubichaloni.
Ah, no, umejua it is Big Daddy who that doesn't work but is being given money by the government, cannot travel, cannot even marry, cannot.
No, no, no. Maternity leave.
Huh?
Oh, uko maternity leave?
Yeah, niko maternity leave.
Okay.
Yeah, she said her baby is 2 months old.
How old is your baby?
No, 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 not 2 months.
2 months?
December anafikisha 2 months.
Oh,
Songesha mapema. Mtoto hata before asonge.
Anafikisha 2 months on December.
So the government gives you money every week.
Not the government, my work.
employer.
Pale nilikuwa natumika.
Approximately how much?
Like not too much, 600 every week.
$600.
Not bad.
Yeah.
No, not bad. So do you pay rent where you stay?
I live with my family.
Mom and dad?
Sister and brother.
Okay.
Yeah.
You good.
So that child of yours now is a official US resident, right?
I live with my,
US citizen.
yes. Yeah.
Okay. Is he a boy or a girl?
Your firstborn?
My firstborn is a boy.
Wa? Collins na sisi wetu ni tumezaa ni Kayole resident.
Umeweka baba yake kwa child support.
Never. Never.
Hawezi weka. Hawezi weka kwa
Chukua baba yake wawe kwa child support kama akili za
Never.
Wetu auka watoto wetu sisi ni Kayole residents.
mtoto.
Wengine wakiwa wa US residents. It's life, no balance.
Auka.
Hmm?
Hawezi ukaweka tu kila mtu child support.
Oh, baba yake anafanya kazi.
Do you see, una see the people you're gonna put on child support? What are you going to benefit as a mother?
Kwa hivyo unasema baba ni maskini wa hai kama si.
I benefit a lot than nimupute kwenye child support.
Okay.
Yeah. So haina haja nimupute kwenye child support because na win.
Do you want a man? Do you want a man?
I do.
If you man do you want?
Unataka man na baby daddy?
Hawa imekuja kupiga kelele hapa sure.
He's not on the picture. Money, Collins,
Aligongwa na gari.
connect me with somebody.
Do you want Don the King? There's something called Don the King. Oh, the Don King.
No, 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 no. I want somebody else.
Big daddy.
No,
Don Gray, Don Gray, Don Gray, Don take Don Gray.
no,
Mali safi tuangla.
no.
Okot Mariaba?
Nawajua nyinyi wote. Mali safi, najua Nyakwar, najua Cindy,
Wow. Okay, so who exactly do you want?
Aya, unataka nani? King Master.
no King Master kumkora.
Okay, see you tell us who do you want before we jam your inboxes.
Aya, si we ni citizen wa US, tunataka kulete kijana, tukupatie kijana ulete America, si ndio?
Yeah, nipatie tu kijana mwenye unafikiria au ni kijana mpoa ametulia nini nini ABCD.
Ama uchukue
Sawa.
Auka is your match.
Yeah, nichagulie.
Ah,
Auka
Achana na uka.
Au kako US already.
is your match.
ah. Hapa mimi niko US already.
Tukupe Geoffrey comedian, ujue kulia na kukunywa ni constant.
Ah, no, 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 no. I know Geoffrey.
Geoffrey comedian kulia na kukunywa ni constant, kufuruta pombe ni constant.
Ah, ah, Kolo, acha tuambie anataka nani ba.
Chukua polo guys, hapana, mimi napenda Mudinyo huyu bado hata kinembe hajapona. 2 months bado. Mimi nataka mtu anachukua na dinyo.
Ah, imeshapona, imeshapona.
Ah, imepona wapi?
So tukupatie Kolo.
Hapana Kolo.
Ndianze kunitumia tau tau. Ai.
Unataka nani? Githaiga.
Kolo, sio tao tao. The more I fall in love, the more I send more.
Na wewe utaniingiza kwa Illuminati.
Okay. So kwa hivyo love language yako ni pesa.
Wewe utaniingiza Illuminati. Nikupe picha kioi, ako na paka kwa kifua.
Hapana, namjua kipita kioo, nawajua nyinyi wote.
Wa, nasika huko US.
Sasa unataka nani basi?
Nitafutie Geoffrey.
Na hapo sasa.
Geoffrey wezai na yeye.
Ama tukupatie Chesoni.
Ah, ah, nipatie Geoffrey.
Unajua Chesoni?
Mwiti. Sitaki mwiti.
Chesoni.
Chesoni ni nani?
Unajui Chesoni?
Ah ah.
Ni kama mtu mwingine sura chafu iko huku US, mapua inakuanga chafu 24/7 pale Mombasa. Unamjua?
Ama tukupatie Mosaic Lemo.
Nani Collins?
Ah, tumpe.
Umepata hizo messages, sivyo?
Tumpatie Mkamba, Mkamba backup.
Ah, bado kuna mtu hujatuma. Kuna mtu hujatuma.
Umepata.
Ya kuwa tumetulia hapa kumba Auka ashafika kwa inbox.
Ah, mimi niko US buda.
Tunataka hizi message. Unaona hizi let me show you something. Nimeziona kwa live hapa ya Broki Broki nika screenshot. Unaona tunataka message kama hizi yenye umeficha. These are hizi hujanitumia. Wewe unafikiria ni mkora kuniliko hii Nairobi. Wewe umejua nimelelewa na miaka ngapi? Mtoto wangu naye anaimba nini hapo?
Hizo ni nini?
You see hizi message hizi. Sorry, kuna siku nilikuwa nimejaribu bla bla bla. Hii ilikuwa live ya Broki Broki.
I know. I have it.
Where are these messages?
Nimekutumia.
Hizi hujatuma?
Nimekutumia.
Hizi hujatuma?
Angalia vizuri.
Hiyo ni King Master anaonyesha.
Alikuwa live sometimes before. Hizi hujatuma? Hizi hapo kwanza hapa tunataka.
Imesema nini?
Sorry for that, Kiani ango ango kukusupport yaje. Sasa hapa message zako zina hang King Master amedelete zake.
Niko nayo.
Leta hizo, very good. Bas. Guys, I told you King Master amedelete messages hapa. Una hii line yote mpaka huyu anamuuliza kukusupport yaje. How can you take somebody all of a sudden like that? It means kuna message zimedeletiwa hapa. Ngojeni muone screenshot ikuje. Ngojeni. King Master anafikiria yeye ni mkora kuniliko. Sasa yeye anaacha hizi za huyu dem peke yake zikihang. Kijana yangu, unataka dem kwa US? Au kasi udinye mtu huko azai bana, nilete kijana huko. Sijaisikia utafuta tu mtu huko kwanza child support hiyo ni pesa yote kujenga maisha in Kenya. Child support ya US ile the federal child whatever. Lakini ni heri uzae na Mkenya, kuzae na mzungu US. Hey. Hawa crazy bwana. Tuma hizo message haraka.
Collins, dakika moja.
Haya.
Acha nikusomee yenye mimi niko nayo.
Ah, tuma tu, tuma. Usisome, tuma. Why don't you send it to me? Tuma hiyo part, hiyo message. That is the only part I wanted to know. Uko na mtoto na unanyonga aibu, aibu ni wewe. Mama yako si kuna watoto saba ananyonga kwa kijiji. Kuna mtu aliyemuuliza, mbona utusi udemu? Ha? Wewe mama yako kuna wewe na wende wazimu zingine sita na ananyongesha kwa kijiji. Ha?
Na walevi.
Na wale kwanza ananyongesha JOTD. Eh? Ananyongesha watu wachanga. Kuna mtu amekuuliza? Kuna mtu sasa mbona tu wacha mtu afanye kitu anafanya na sehemu nyeti yake. Ndio maana inaitwa sehemu nyeti.
Collins, nirudie hiyo message alafu nikutumie.
Hapo si tume tu kwani hao wanaficha nini? Why don't you send me the entire from the point ulianza kuongea? Ah, mtu fiche kabisa. Mtasema tujue sasa hao wanatupima. Ati mimi nisome message yenye message. Enda kwa inbox yako na huyo jamaa. Tuma screenshot kwanza in initial conversations. Huyu anatupima, si ndio? Huyu anatupima guys, si ndio? Anatupima. Acha nione yenye ametuma hapa.
Angalia nimetuma ya kwanza, nianza kuongea naye.
Hapana. Haya, ingine pale penye kukusupport aje, umemuuliza kukusupport aje hapo. Hebu niambie akuje live yangu, kuna cha ingine iko hapa. Ile cha nilikuwa nawaambia. Sawa, saa hii. Huyo amesema kuna celebrity anadinya bwana yake. I swear alituma evidence yote hapa. Kuna celebrity anadinya bwana yake, anachukua bwana yake anapeleka BNB.
Hebu pige huyo akuje.
Anakuja saa hii.
Huyo sasa ndiye anabamba.
Sawa, niko jela. Sijui kama ataongea. Hebu ngoja nipigie. Ika hapa, chai niko nazo mingi.
Mwambie akuje tu sasa hivi.
Tuma guest, tuma guest. Kuna celebrity anadinya bwana yake. Sijui anaitwa nini. We kama guys, these are not host opinion. These are matters subjected to personal imaginations, understanding. Sawa? Imaginary understanding. Usikuja hapo uniambie kuna ni celebrity. Wewe mimi sikwambia ukuwe celebrity udinyane. Umesikia King Master anajiita celebrity na followers 39,000. Ha? So usikuja hapa ni celebrity celebrity.
Kolosio alisha kutumia evidence. Tupatie tumwagilie tu chai. Huyu celebrity ni nani kwanza?
Wacha apande.
Ako hapa?
Anataka kupanda, mimi mwambie akuje hapa. Mimi siwezi ongea wewe bwana. Vitu zingine hapa TikTok inataja kina sijui nani, unasikia all of a sudden unasikia Bwana Merlina atajwa. Sasa utafanya hivyo, utaongea? Wewe unaweza ongea? Unataka itolee ngoma.
Mimi nitaongea, mimi hawezi nifanya shit.
Kerry Brenda. Wewe umejua kumajuu.
Na yeye kama unaogopa kuja leta ni mwage mimi, wakuja wanishike.
Kerry Brenda kwa wapi? Guys, tafuteni mtu anaitwa Kerry Brenda kwa hii live.
Ama ni aje guys, Kolo kama nini anipatie ni mwage.
Kerry Brenda. Tuma guest. Sasa huyu dem anatuma message moja moja. Unatuma message moja moja aje? Kama unataka kutuma wachana nayo pretty. Wewe unatupima sasa. Don't send me the messages. Kuna message King Master ameonyesha. Ile pahali unamuuliza ile pahali unamuuliza, wacha niangalie tena hivi. Juu sasa naona huyu unanipima akili. Kelly ako wapi? Pandisheni Kelly hapa.
Moderators wako ni kina nani? Kina Chicha.
Huyu kama hataki kutuma hizi message anasema naye. Kelly Brand, Kelly Brand. Tuma guest. Mimi siku hizi vingi chai otherwise. Huyu aligongewa na nini? Na TikToker.
Ah, ambie huyo Keri ya comment ndio umuone haraka basi.
Yeah, unapenda chai. Wewe unajua uko US, wewe unajua sisi tuko hapa Kenya. Mtu ataniandama na nyundo. Alipige.
Na mimi
Ndio huyo hapa. Ndio huyo hapa.
unajua vile nimetoka job nimekaa kwa sitting nimelala kesho siendi shule so niko na time.
Wewe unajua mtu ataniandama na nyundo bana, nipige nyundo ya pale Thika.
Aya, weka hapo basi not host opinion alafu nipanue. Hi Keri.
Hi.
Mambo,
Poa sana.
Mi naitwa Uka, niko US, mi siwezi tishwa.
I know you.
So, shida iko wapi mrembo wangu? Tuambie, ongea na ufunguke, useme yote.
I told Collins he knows everything and I excuse me.
Na Kolo anamsema yeye ako au watu wanaweza mfinya. Sasa mimi niambie.
Mbona wamfinye? Life ni yake, bado watamfinya tu kama watamfinya.
Ah, hata mute tu vile amemute anyamaze tu. Sasa wewe tuambie, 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 tuambie.
Ah, okay, hata sijui vile nitaianzia, but kuna mdema hapa TikTok. Sijui kama ni mdem, sijui kama ni mama. I don't know how to put it. We've been, let me say, friends and doing business with her for like 2 years plus now.
Biashara gani?
And then anauza nguo, so nimekuwa client wake. That's how it all started.
Ndio.
Ikakuwa naenda kwa shop yake na purchase. So imekuwa hivyo, ikafika mahali I was away, so ikakuwa natumana. I just select what I want, then natumana kwa shop yake, zinaendewa zinachukuliwa. So apparently imekuwa hivyo for, let me say, a year kama anatumana. I didn't know like what was going on until recently ndio nikapata shock on me. Yeah, aliamua tu anigongee.
Haya, bila kinagaubaga, huyu mtu mwenye umekuwa mkifanya hii biashara nini, anaitwa nani?
Naongelelea Ashley, Ashley Collection.
Ashley Collections.
Yeah.
Aha. Ashley Collections. Kolo, Ashley Collections ni nani? Ashley Collections. Guys, mnamjua?
Ni account kubwa sana. Ni account kubwa sana, iko na 180 something thousand followers.
Ashley Collection. Ebu tusachie na hiyo simu ingine utuweke hapa tuone kama tuna.
Ndio huyu hapa.
Aha, endelea Kerry.
Yeah, so imekuwa tu on and off, so I didn't know. Nikipata the information I was trying to inquire from her, nikajaribu kumpigia kumuuliza like hizo ni story gani nasikia. She declined at the first time, but I had to be smart. Akaniambia mwenye yeye mwenyewe unauliza unaongelea, anakuambia nini. I was like, Ashley, no, we've been in contact hata kama siko, so you're the one to tell me like chenye nasikia ni kweli. She was reluctant the first time. Wakati niliendelea kumuuliza, then she was like, yeah, it happened. So I was interested to know more. Unaona, tukaongea tukaongea.
Uko na namba yake?
Namba ya nani?
Huyo Ashley.
Yeah, I have it.
Ah, nitume namba tampigia kuja hapa. Ya kuna matako. Guys, ndio wa ndio huyu hapa. Wanga very bad.
Hebu tumia Kolo hiyo namba.
Yenyewe hii naye. Huyu aligongewa na sio mayai.
Kolo tumuoni.
Huyu aligongewa na sio mayai. Hii bwacha ni nini? Kwani nimehanga aje? Ah,
Na hiyo Ashley Collections inapata, naona watu wanasema iko fedha, iko wapi?
wacha ni flip tena. Ndio hiyo.
I've sent you calling.
Mbona matako ya mtu mwenye imemgongea?
Sasa huyo wa red ndio Ashley.
Yeah, the one in red.
Okay.
Yenyewe. Hey. So huyu ndio competitor, huyu ndio amekuongea.
Ni my neighbor shop ya.
Yeah, she's the one.
Hebu Kadoli enda hapo kwa shop yake saa hii. Mwambie kuna kesi. Afunge duka aende nyumbani.
Pierre Chalulokai. Sasa okay, so bwana yako alipenda huyu wakaenda wakadinyana.
Collins, when I'm trying to ask about the whole thing, the guy is saying by the time nilikuwa nashinda nimemtuma kwa shop, Ashley alianza kuinitiate akimwambia ati si tunakaa poa. He's tall, Ashley ni mfupi kwake.
From there kuna shop alikuwa now the place I was staying before hapo chini, hii yenye alifungua ya watoto, the second shop, it was close to where I was staying before. So ikawa like ni hivyo. When I was asking the guy akasema alishinda akimuuliza niko wapi. Jamaa akamwambia ako but ako na mimba. She insisted mbona asikuje kwa shop hata kama ni mimba. The guy told him ako busy na job. You see? I personally alifika mahali akaanza kuwa very inquisitive, like mbona ukam shop, uko wapi, nini nini, such things, and I told her I'm just busy. So the guy said kuna siku ameminvite akamwambia anaona anapenda kwenda out. Waende wapi? Waende out. The lady akamwambia atampeleka wapi? Waende Imara Mall at cafe. She doesn't take alcohol. They went. I mean,
Wewe kulingana wewe, of course bado kuna kitu hawajakwambia tu wamedinyana, si ndio? Hiyo ni kitu bado you are trying to investigate.
give me a minute, give me a minute.
Woi, woi. Lakini kuongea na hii matako kubwa bwana, hii hata huna kitu ya kusema.
Kolo, ushatumiwa namba, piga simu.
Haya, wacha nipige simu sasa, nipigie Ashley. Hey, guys, hata nimestuka.
Guys, kwanza mnifollow ndio niweke sukari kwa hii nini ama tushuke.
Mwenye hii namba iko na matako bwana. This is serious guys, this is serious. Sijui kama atashika. Kama nimpigie offline. Hiyo ni mali ya Peter Kioi.
Piga offline.
Peter Kioi gani? Wewe dhani Peter Kioi anaweza fikia watu kama ile ni watu wa kutafuta watu kuchora tattoo kwa matiti. Peter Kioi level yake ni ya kuchora tattoo kwa matiti and below. Lakini pia ni mrembo. Sasa alikongewa aje? Wanaume watakaga nini? Keri na hiyo matako yote bado mtu anakuongea. Ama ni pesa? Acha nimpigie offline.
So I was somewhere ndo nilikuwa nakuambiaje, the guy said dem alimpeleka akamwambia waende out. The main thing ya kumeet ni kuuliza mimi niko wapi, mbona anioni and all that. Aka insist. The guy had to open up akamwambia ako busy job, ako mbali kidogo. You see? So apparently ikakuwa hivyo hivyo. Kama ulisikiza hizo audio waki exchange the words na jamaa, ulisikia jamaa akimwambia aje, wewe ulikuwa unajua chenye ulikuwa unafanya, mbona ulikuwa unakuja kwangu sneaky?
So bwanako ndiye alimrecord.
Ile message zenye wanachat kwa simu ni message zinakaa aje? Ni romantic? Ni kama side chick ama wewe ndio side chick wao? Unajua utapata hata wewe ndio side chick wa Ashley. Utapata labda wewe ndio side chick ya wa Ashley na chali yake. Wewe ndio side chick wao.
Kama ulisikiza hizo audio, kuna mahali ulisikia wakiulizana aje, Ashley told him I choose between mimi na yeye. The guy told him, akamwambia aje, unajua ako, ulikuwa unajua from the word go ako.
Hey.
Jamaa akamwambia yeye ako na mtu. Ashley got pissed off. Akamuuliza hivyo unataka nikuwe side chick? Mimi siwezi kuwa side chick. The guy told him, huwa hata uko na watoto wawili, nilikuwa nikupeleka wapi?
Kolo chezesha recordings.
Tuko na recordings call. I'm not lying, I sent them all to you. Hata ni pause, we play.
Mambo ni moto mazi. This recording ni long. Who was recording these things?
Sijaingia huko
Na ziko na sauti chini.
sijaingia huko, sijaingia hiyo at cafe. Tukaenda at cafe, yes, sijui alikunywa sijui nini, mi nikakunywa Tusker Light mbili.
Ngoja, ngoja kidogo. Hebu ni mute kitu nikuulize swali.
So after kunywa Tusker Light mbili tukalala,
So this one is your husband accepting that walienda at cafe na Ashley. Hebu tuambie.
Yes, he's the one accepting in that audio. He was explaining.
Wa, ni kumoto mazi. Aya, wacha tuendelee kuisikia. Audio yenyewe iko wapi?
Like ilikuwa like 1 hour 2 hours, na Ashley anajifanya like ajui Usienga twaringa se relationship ama hatukua. She knew hizo stories zenye nakwambia, like sijui nilikuwa nimesema sijui tumeachana ama tumefanya nini. She knew juu hata post zenye nilikuwa na kupostingi si alikuwa anaona, eh. Then hata ukinituma tu kwake, si nilikuwa tunaenda tunachukua tu vitu kama kawaida, tukarudi hivyo.
Anasema wewe ulimuuliza yeye anataka pesa ama atashinda akiuliza niko wapi?
So pesa gani mi naweza patia Ashley pesa?
As in yeye anataka kufanya biashara apate pesa ama atashinda akiuliza niko wapi?
Eish. Ashley hadi akiniuliza nonyotekero tena na ki Ashley kombolinga kama kwani Bria amepotea aje? Kwani ako na mimba ama ni aje? Ngamate ako na mimba au kwa nyumba saonekani ikina lili na mwira nereti to alikuwa anashindana tu akiniuliza na then kina tu kuli hata si umwambie hata atembee tu basi ngamotei atatembea atembea tu. Then the last time yenye nilikuja tu kumwambia like basi
Okay, ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo. So ni nani huyo ako na mimba inaongelewa hapa? Ha? Kerry, nani ako na mimba inaongelewa hapa?
Hakuna mtu ako na mimba, hakuna. Ni juu alikuwa ananitafuta. Hiyo ndio jibu la kupatiwa juu alitaka kujua niko wapi, ndio afanye madhambi.
akaanza kufika huku na ako busy, akaniambia it's okay.
Oh, wewe ulimpigia simu ukarekodi hiyo call.
So she kept on ile ya like kuchunguza tu nini, naweza sema aje jina alego simple sijui ni akiniuliza nikimwambia "Ah, uko na mimba au uko busy kidogo, na tumeenda tu nini kidogo, tumeenda tu mbali kidogo." Ndo nikamwambia enyewe huko ara au kwa around ulikuwa umerudi job.
Niko na swali. Ashley alikuja Tel Aviv kwa nyumba. How soon did it happen? Juu place ulikaa a month ndo ukahama.
Ngoja, hebu tushikilie swali. We, huyu mtu unaishi naye kwa nyumba, Kerry?
Yeah, but hiyo story ikianza kuhapa nilikuwa nimesharudi job.
Oh, so unaishi peke yako na yeye anaishi peke yake.
No, like niko mbali sahii.
Ah, hii imeenda. Uko wapi? Hey. Where are you?
Dubai.
Gulf. Uko Gulf?
Yeah, niko UAE.
Wa. Sasa kabla niendelee kusikiliza recording, wacha nikwambie tu ukweli. Soya side chick wako.
Just a month.
I remember kuna day yenye amefunga shop akanicall, sijui nini ilikuwa exact.
Alikuwa na kucall as who and why? Because that is tuseme tu hiyo ndio time nilikuwa nimetravel.
So unaona sasa hiyo kuniuliza uliza tu like oh nini
Alikuwa na kuuliza aje within that month peke, it was just a month. Mwezi ni kitu ya kucomplainia mtu hujamuona.
ati haikuwa just a month ukitoka siku kaa therapy just
Ulikaa Tel Aviv June, by the end of July tulikuwa tunahama.
last year.
Yes. Yaani nimekaa chini kumaster kila kitu, how it everything, mpaka siku zenye siku ulihama, miezi umekaa pale fedha, ndio tumehama kwenda TRM. I have all the record. Like nimekaa chini na simu zangu zote mbili.
Ngoja, ati sasa anaishi TRM. Kerry.
Yeah. Yeah, so yeah.
Hey. Umemtoa Tel Aviv ukapeleka TRM na uko UAE. Nimwambie ama nisimwambie?
Calling,
Conversation, nimwambie ama nisimwambie? Ah?
Kolo, sikiza, si ati ni story, si story ati na pesa ya Gulf, na huyo si ati ni boyfriend. Angekuwa kama ni boyfriend siwezi uliza. Huyo ni mtu tumezaa, tuko na mtoto.
Hey, ngoja.
Umeelewa?
Nimwambie ama nisimwambie? So anaishi TRM saa hii. Hiyo ni kama nini? Ni kama kuruka mafi, kuruka mkojo alafu unakanyaga mafi hapo mbele. Why? Wacha tuendelee. So ni wewe ulipea pesa kwama?
Colin, Colin, Mimi inalipa, si yeye analipa hao. Si ako na kazi.
Haya. Haya, nyamaza.
Najua date nilinunua kitu, najua siku nililipa. It was just,
Oh, so huwa unanunua vitu za nyumba unaweka hapo? Ha? Leo mimi mimi tuongee.
Naongelelea kununua vitu kutoka kwa Ashley, like clothes and all that.
let me say, a month and a half. So how soon did it happen? Haya,
Hata siwezi kumbuka tu kwa
uka make sure umeficha vitu zangu zote kwa nyumba, even handbags. Nakumbuka nikikuuliza hizo handbags zilikuwa hapo juu ya kabati, hata nikakwambia hizo bag kama hiyo ya leather inaweza haribika.
Hizo handbag bado zilikuwa tu hapo juu. Mi sikuwaitoa hizo handbag.
You cleared
Kuna time yenye tulikuwa naongea na wewe na video call bado unaziona tu, sikuficha kitu.
everything. Haya, huko chini nakumbuka Kierere rumors ikatembea aje, vitu zangu zinakuanga zimefichwa, hata mtu akienda huko hawezi jua kuna
But that is obvious. That is even something I've done severally. Ukileta seti kwa nyumba unafichanga vitu za mwanamke zote. Nyumba inakaa ni hakuna mwanamke. So huyu alileta dem kwa nyumba akaficha handbag zako zenye ulikuwa umeweka kwa display. Ha? That is obvious, that is obvious, that is what all men do, including our fathers. Unatoanga vitu zake zote unafinda huko ndani kwa gunia chini ya kitanda, otherwise tuendelee.
vitu za dem. You called them allegations. Ashley said the same thing.
Lavenda.
Unaona, unaweza jitetea je, mmetoana huku juu bado umemuinvite huku chini.
Huyu ni Hawi alikuwa na hiyo TV. Hawi alikuwa na hiyo TV pale.
The worst thing unamuinvite Edu akiwa
Hata Edu kuwa
Na una smile.
kazini yako ni mgani?
Edu kuwa
Kazini yako ni mgani? Alikuwa ni mgani ama ni nani?
Hello,
no, unaona Norucha Ashley yote amekuja huko chini kusema tu ukweli
Kolo, Collins.
Na
yote.
Kwenda audio ya tatu mahali tulikuwa tunaongea na Ashley sasa, upate story yote.
oh, mliongea na Ashley kwa simu? Acha nisikie.
Yeah, I think from the third audio. Hizo za kwanza hata hazina maana.
Meeting ili happen I think mwanzo mwanzo immediately nilitravel. Anakataa hakuna mahali alikwambia ati mimi na yeye tuliachana. Ako hapa.
Mimi niliambiwa mliachana, hiyo ndio ukweli najua. And I'm going to nitatafuta hizo messages, nilidelete kila kitu, but I'm going to retrieve
Oh, kumbe nyewe wanakulana. So huyu ni Ashley anaongea. Bwanako aliambia Ashley ati mliachana. Wa.
Yeah, huyo na Ashley, huyu ndiye anaongea hapo.
the messages kama zinaweza patikana. Alikataa. Hiyo meeting ilikuwa about kumuuliza ni ukweli mliachana, unaona?
But Ashley,
Yes.
nikujenga vitu kwako ukiniuliza juu ya Bri, nilikuwa nakwambianga aje? Yote yenye Bri alikuwa anatuma vitu kwako, nilikuwa nakwambianga aje? Tuseme tu ukweli, isikuwe ni kama unataka kunitanish nikae mimi ndo mbaya.
Acha bana, mi hata sitaki kuharibia mtu jina or something. Me, I just want to clear my side before ianze. Nilikuwa nauliza ile like hakukuwa na kitu, nilikuwa nauliza kwani Bri amepotea, ako tu, unaona, amenitumia hizi stuff. Mi hata mwenyewe nilikuwa naeka hiyo time nikiweka hizo vitu hakukuwa na anything. Immediately tulianza kuongea, akaniambia, nilikuwa nauliza hata nakumbuka chat ya kwanza, then naomba tu nizipate, kwani mama ya wapi? Unaona?
Okay,
Every time tukiongea, like every time tukianza kuongea, like, hata kwa simu ukinipigia kila siku nilikuwa nauliza tu hivi, Bri kwani akwambia shinda kuambia mambo hata kuniuliza, nishakwambia yuko, unaona? Every time na witness naweza pata watoto every time, every conversation tulikuwa tuna up, nilikuwa nauliza uko sure mliachana na Bri, unaona? Hiyo hata ya at cafe, hiyo meeting ya at cafe mosi ilikuwa ni Bri, ukiniambia ni nini unashinda kuuliza, mimi nataka, I just want to clear there, sitaki Bri akuwe ako involved kwa hii kitu.
okay, mara ya kwanza,
Uko sure mliachana? Uliniambia aje? Hayuko, unaona?
okay, mara ya kwanza sikuwa nakwambia like ako na mimba ndo maana haonekani.
Hiyo ilikuwa before any, if before hata unikatie, hiyo ilikuwa before, hiyo ilikuwa kitambo ya vitu mara ya kwanza, na uliniambianga tu once.
Okay, okay, my other question ni after nimefanya nini, After hiyo out ya at cafe, eh? Si bado nilikuwa nachukua vitu za Bri.
Hapo kuchukua vitu za Bri.
Tumana, eh?
Hapo kuchukua vitu za Bri. Na nakumbuka siku ingine ikikuja ukiniambia venye tunaanza kuongea ukaniambia, nikamwambia uko sure hiyo after fair, by the yeah, nimekumbuka hiyo after kabla uliclear kila kitu like hayuko pamoja, nikakuuliza, "Ah, na mbona ukikujanga unakujanga?"
Atikumana hadi zile manini
Nikamwambia wewe ni biashara unataka, si focus na biashara, unaona, sina kule unataka, sinataka pesa, unaona. Nakumbuka ukiniuliza hivi, sinataka pesa, unaona. Hey, wacha nikwambie kitu moja, si wote we are grown ups, unaona. Mi najua on my side I fucked up, na sitaki kujitetea sana. I fucked up. Mimi hiyo nayo sikutumia akili, unaona. I didn't do my investigation, nilikosea Bri, unaona. Na sitaki kujitetea mingi nikae ni kama nawaharibia, sitaki kuharibia mtu, unaona. Bri hata jana akiniambia like niliacha part ya at cafe, hata ikuring kwa akili yangu. Bri alikuja na hiyo story ya like ulienda kwa nyumba yangu TRM, hiyo ndo nilifocus na nikamwambia mimi hata I don't even know anything to do with the TRM, unaona.
Hapa nje mambo ni mengi.
So hiyo at cafe si ati niliacha intentionally, hata ikuring kwa akili yangu, unaona.
Iligulwa of course.
Hata nilikuwa nishasahau kitu last year, ilikuwa nishasahau.
Hapa iligulwa. Hapa iligulwa.
And then hiyo nini, ulikuja kuna time ulikujanga vitu, unaona.
Hapa hatufai kuuliza kama iligulwa. Hapa iligulwa.
After hata sijasikiza hizo audio zake zote juu nilikuwa nimefungua tu ya kwanza sijasikiza juu nilikuwa na customer hapo, hizo zingine sijasikia. Nini ulinicall na hiyo siku nilikuja kwa hao, nimesikia Bri hapo akisema kulikuwa na vitu. Mi to be honest hakukuwa na anything ya Bri kwa hiyo hao, sikuona. Ningeiona ningetoka, maana hiyo siku alipiga nilitoka, unaona.
Goja, goja, wacha ni wait.
Bri ameniuliza, nisikia akiniuliza hapo
Yaani Ashley alikuja mpaka kwa nyumba yako. Wakatinyana na akakosa kuona chochote chako kwa nyumba. Ha? Bri, hebu unmute.
Yeah, ana claim ati nilipiga simu na hadi anajua vile nilikuwa nimeseviwa kwa simu. Utasikia kwenda mbele ati nilipiga twice, it was on a video call na jamaa hakushika. Akainsist jamaa ashike, jamaa akamwambia unataka nishike hii simu ukiwapa? Akamwambia we shika tu. Ndio ananiambia ati alijua ni mimi. I even asked her, ulijuaje ni mimi? Nilikuwa napiga kama huko unajua I'm still in the picture. Unaona, nikamwambia that is a red flag already, Ashley. That means you know what you are doing. Hii ni kitu mnafanya mkijua chenye mnafanya nini, chenye mnafanya.
So, yani okay, so chali yako alileta huyu demu kwako wakatinyana na akaficha bag zako zote, hakuna kitu. Ashley anasema hakuna kitu yako ilikuwa kwa hiyo nyumba.
Sikiza audio kwenda mbele ikupatie more information, ndio mtu asikuje kusema nilimwekelea. Juu walianza kubishana hapo, akimuuliza ulifungua closet, ulifanya nini? Ashley anasema tia hakufungua but surrounding hakufanya nini, hakuona anything inamuonyesha like kuna mwanamke kwa hiyo nyumba. Ndio nikamuuliza wewe ulijuaje?
Ngoja, ngoja, ngoja. Alikuja sleepover.
No, kwa audio utasikia akisema it was around 7 8, na akienda hapo alimwambia asimwende, amrushie kifunguo kutoka juu, ajifungulie yeye mwenyewe apande mpaka amwambie kwa mlango ni gani time tulikuwa tushahama. Waona? And then wakimeet, Ashley hakuwa waonekane na yeye. Like she was doing it sneaky. Hadi utasikiza tu hapo kwa audio mpaka yeye mwenyewe alikubali it was sneaky, hakuwa mtu amuone. Yeah, sikiza tu.
Kuji mnaogewa mkiwa majuu.
Kama
ulijuaje mimi ndo nilipiga? Sijui ilikuwa imesaviwa my love ama mine, but ikaekwa na emoji ya love, but obvious nilijua tu ni yeye.
How did you know it was me?
Nikajua nimekuwa
Juu mi siekangi profile picture most of the time. Either nilikuwa nimeweka kiatu, flower or something else. That is the question.
sikujua ni wewe, but instinct zangu ziliniambia ni wewe, mpaka nikamwambia huyu si ni Brice uonge. Si hata mimi nimemwambia usishike hiyo simu, akaniambia nataka nishikie simu ukiwa hapa ama nikamwambia mbona kama anakupigia simu bado mko tu pamoja, na hakuishika, na mimi nikatoka nikaenda. Mimi sikujua ni wewe, but instinct ziliniambia ni wewe, unaona. Nilipigwa mara mbili, you didn't pick the phone.
So Ashley
Na immediately nikatoka.
ukianza kusema like uko na vitu za Bri kwa nyumba, kwani ulifungua di wardrobe unasema like uko na vitu za Bri kwa nyumba, then ukiingia kwa nyumba si uliingia tu sneaky like ile
Sikufungua wardrobe.
Let me play the third, the fourth one. Hapa mnaogewa mkiwa Dubai. We, yeah.
chap chap juu kulikuwa na mtu kwa nyumba na alikuwa kitchen. Juu jamaa mwenye alikuwa kitchen uliniambia tu like udai mtu hapo.
Sasa unaona kitu ya kwanza kama Brice hivi ameniambia like aliniambia jana alikuwa hiyo ya Tel Aviv alikuwa ameweka handbags kwa wardrobe juu. Hakukuwa na handbags kwa wardrobe juu. Hakukuwa na handbag.
Then nimeingia, unaona kama saizi uingie bedroom uko na dem, huwezi kataa kuona kitu maybe ya dem imewekwa mahali ama bag or anything, unless zilikuwa zimewekwa kwa wardrobe, unaona. Hakukuwa na any, to be honest, kwa hiyo nyumba mimi sikuingia kwa wardrobe, mimi ukweli sikuangalia kwa wardrobe, but the surrounding hakukuwa na kitu ya Bri. Jana akiniambia kulikuwa na handbag huko juu kwa wardrobe, mimi I didn't see any handbag. Hakukuwa na handbag, hakukuwa na handbag.
Ashley, another thing, ana claim kuna siku amekuja shop mahali ilianzia, alikuwa amesimama, ukakuja kujipima kwenye amesimama, sijui ukaambia one of your staff aje, si tunakaa poa, si tunaendana. That is how it all started.
Hiyo mi hata hiyo haitai happen, my lord, aki. Oye.
Okay, so
Hiyo haitai happen, aki Mungu wangu.
wait, I think she has already confessed. Ashley has already confessed, so there's no need of listening unless kuna kitu nataka tusikie. These audios are so many here, so many, over 15, 16, 17 audios. Now, so Brenda, so Ashley alienda kwako wakadinyana na chali yako. So what exactly do you want? Because guys, as we've listened to this narrative, si tushajua nini ilifanyika, right? This woman went to her house. Huyu naye ku UAE amefuka mwanaume huko nini Thika Road. Sawa sawa. Tunaongelea Ashley Collections, okay? Huyu amesema kwamba Ashley Collections alienda kwake, na Ashley kuna matako. Hey. Alienda kwake, hakupata anything. Guys, it is obvious. It is obvious that the moment umeenda Gulf, mwanaume hawezi weka handbag zako hapo juu ati ataweka ukipiga video call. After video call anatoa mtu ngine, kwani si lazima dinyane? Ama Brenda? Ha? Una expect ukiwa Gulf mwanaume atakuachia handbag juu ya nini? Juu ya closet, sijui nini. Hata those are just for video call purposes. Baby, ndio hizi handbag zako zinakuanga na nazipanguzanga kila siku asubuhi. Otherwise kazi ni kama kawaida. So you don't expect a man ukae Gulf miaka 3 mwanaume sidinyane. We mwambie tu take care. Tell this man to take care. Sawa sawa. Tell him to take care. Otherwise atadinyana na hautawahi jua. Heri ulijua ya Ashley. Hautawahi jua. Hautawahi jua. Ukipiga video call anaambia dem kuna fala fulani hapo upiga video call. Anaambia dem tulia. Tulia hapo sitting room. Baby nipeleke sitting room, anakuambia dakika moja tu anaweka. Wewe unacheza na wanaume bwana. So mwambie tu take care manze. Hivyo tu. Just tell the man to take care. Sawa sawa. Yeah, amesema huyo amesema ako UAE. Sasa wewe mwenyewe hauku research kwenye anahamia Thika Road. TRM. Pale umalaya inapikwa na inasaviwa Kenya mzima. Haki ya nani? Soea mashida sister yangu. Ukikuja mtapimana kwanza, sawa? Ukirudi Kenya mpimane kwanza. Huwezi mwambia tumie CD ama situmie CD. Mwanaume you can never dictate. But best yako pia nakugongea. Those are the fakest things I've met in my life. Okay? Yeah, si mara ya kwanza best yako kuongea mtu, si mara ya kwanza. You know, our friends are always very big snitches to our life lovers. That is obvious, especially women. Women kuongea their fellow women, so obvious. I remember in 2023 kuna mtu niligonga ya best yangu. So that is obvious, okay? So your best friend will obviously want your man, especially this way that you are sending money. You are the one buying clothes from Ashley Collection. That is what happened. Sawa sawa. So wewe endelea kupendana naye. Sawa sawa. Give him the best, mwambie tumie CD. Hakuna otherwise in this way. Umeona alikuja mpaka kwako. Ulisikia alirushiwa kifungu chini, akapanda juu, akaona nyumba haina nguo yako, haina hata handbag zako. Sawa sawa. Na mtu anakuongea kuna mataku. Wai! Mumeona huyo Ashley? Mataku taluluo inabebwa na wheelbarrow dide. Pole, pole Bri, hapo hakuna tunaweza kusaidia nayo. Yeah, so actually nitampigia simu bado nikiwa live. Sawa, nitamwambia umeleta malalamiko kwamba amekunyang'anya bwana. Sawa. So mko na mtoto, nani ako na huyu mtoto? Huyu bwana ama mama yako?
Mtoto sasa hivi holiday ako home.
Mtoto anakaanga na nani? Kukaanga. Most of the time anakaanga wapi?
Home.
Ushago kwenu.
Both.
So wewe
No, mtoto ako Nairobi.
unafuga mwanaume akiwa peke yake, unamwachia room. Umeona niletewa mtoto hapa? Haukuona nimeletewa mtoto hapa? Wewe unafuga
Nakwambiaje, mtoto ako Nairobi.
mwanaume na mtoto umeacha anahangaika ushago.
Mtoto wangu hayuko ushago, Collins. Mtoto hayuko ushago.
Home ni wapi? Home ni wapi?
Mtoto ako Nairobi. Mtoto ako Nairobi Ruai. Na huwa anachukua mtoto weekend.
It doesn't matter hata kama Korowai ama Kokorogoso. Listen to me. Listen to me. Mjue nyinyi wasichana wa Gulf, I'm sorry to say this. Most of you hamnanga akili. I'm very sorry to say this. Most of you. I swear I'm sorry to say that. From the bottom of my heart. I've handled these cases more than 45 of them. Mwingine alikuwa ameweka msanii hapa. Kukuja Kenya tu hivi kwa airport hivi msanii akamblock. Alitumia pesa yake yote yenye alikuwa nayo. Siku moja tafungua live niongelee hizi vitu. Guys, I'm sorry before the living God. Wasichana wa Gulf wengi hawana akili. I'm sorry guys, na mnisamehe. Most of these Gulf women, they are very, ni wajinga wa mwisho. Mwingine aliweka msanii hapa. Msanii siku ya kukuja airport, msanii akamblock. I swear before the living God, huyo dem sasa ako depressed huko ushago. I promise you guys. Hao wasichana wa Gulf, sijui ni pesa ya Gulf, ni pesa ya ulaana. Huyu dem alikaa Gulf 7 years. Sahi ananipiga kuniomba so ngapi? Sio kwa ubaya. I know what I'm talking about. Wasichana wa Gulf wengi wao ni wajinga Pro Max. Si kwa ubaya, wajinga Pro Max. That is a fact. Wengi wao, not all of them. Mwingine aliweka msanii hapa. Akanunua kitanda, akanunua kuka.
Collins, naweza ongea?
Tulia, tulia, tulia tu, wewe sikiza kwanza. Wewe sahi, tulia, hata sahi maybe Ashley yako kwako anadinya bwana yako.
Collins.
Tulia. Akanunua kitanda, akanunua fridge, akanunua TV, akanunua ile kuka kubwa 60 by 60, akabuy dispenser, akabuy mat, alibuy TV ya bedroom, akabuy TV stand. Ile siku huyu dem alikuwa anakuja Kenya, huyu jamaa alimblock. Na hivyo ndio dem aliendanga ushago na depression direct. Pesa yenye alituma ati 600,000 kununua shamba, shamba was no longer there. I'm telling you without fear, wasichana wa Gulf wengi wao ni very very wajinga wa mwisho. Wengi wao ni wajinga wa mwisho, sio wote. Huyo dem ako ushago ananipigianga simu, "Collo, nisaidie 200." Na guys, I swear na mtoto wangu. Hiyo kitu inaniumanga ni vile sitakai kuongea wasichana wa Gulf because I respect ladies a lot na pia maybe dadangu ataenda Gulf. Lakini wengi wao haya, ya pili, mwingine juzi, guys, where I stay there is an estate called Nasra here. Okay, hapa ni Nasra. Hapa Nasra juzi tu hapa. Si juzi hapo nimeenda usiku wa manane ni kitu huko. Dem ametoka Gulf. Alirentia huyu jamaa nyumba akiwa Kenya. Sawa. After one year contract iliisha bila kuambia huyu jamaa. Akarudi kama huyu jamaa juu akapata jamaa ameoa. Jamaa ameoa. Yes. The same house walinunua vitu wakaenda Gulf. Contract ilisha bila kuambia huyu jamaa. Na huyu jamaa jai hama hapo. So dem anajua hapo. Alirudi akapata jamaa ameoa in the same house. I'm telling you to date. Hiyo kesi iko kwa koti. Huyu dem alidunga mwenzake na kisu. Iko kwa koti. Huyu dem wa Gulf alidungwa na kisu. Kesi iko koti sasa hii. Anatoka Nyandarua. So nikisema wasichana wa Gulf ni wajinga, najua kitu mimi nasema. Nimehandle a thousand cases of these Gulf ladies. Wamejaa kwa nini? Wamejaa kwa inbox yangu kila siku, "Collo, nianikie huyu jamaa." Kwanza wasanii. Naweza wataja wasanii wote hapa. Naweza wataja wasanii wote hapa. Na huyu tu Ben 10 unaona TikTok akina Collo, akina sijui nani, Jonte, Otile, Otis, Okoth, Anko, sijui Kiango, hizo takataka zote. Leo unacheza. Si mwingine hapa, haya, mwingine sasa kuna mimba. Kesi nyingine iko kwa simu yangu sasa, mwingine kuna mimba. Namuuliza, hii mimba ni ya nani? Alikuja huyu mtu akampea mimba. Kumpea mimba akaenda kutembelea wazazi ushago. Ni kama jamaa alipata sura sio ile. Dem ni sura mbaya. Akadinywa akapea mimba. Kutoka shuka akapata jamaa amehama. No contact, no nothing. Ni ile unatokanga Gulf siku tatu unalala kuna kwako, unadinywa, mnadinyana hizo siku tatu zote. Alafu naamua your parents comes first. Unakimbia ushago, alitoka Webuye kwenda kusalimia wazazi Webuye. Akakaa nyumbani wiki ngapi? Wiki moja. Ni kama ule jamaa hakufurahishwa na huyu dem. Hivyo ndio huyu jamaa alitoroka huyu dem akahama na vitu za nyumba. Dem hajui kwao, hajui brother yake, hajui sister yake, hajui rafiki yake. Yeye anajua WhatsApp call peke yake. Kaput. Ako ushago na mama yake sahi. Pesa ya Gulf yote, pesa ya Gulf yote imeenda hivyo. So I'm telling you guys, mimi naongea vitu mimi najua.
Three quarter not kwani na mi ama mpaka nikaanza kujiuliza inaweza kuwa hii pesa Gulf ni ya laana. Tuongee ukweli. Inaweza kuwa hii pesa Gulf ni ya laana. King Gulf ni ya laana. King Master alikuwa Gulf, alirudi na nini? Mkono tupu. Kawira alikuwa Gulf, alirudi na nini? Mkono tupu. A friend of mine called so and so, sitaki kumtaja hapa, alikuwa Gulf, alirudi na nini? Aliweka mwanaume maisha smart. Molem Estates, Molem Heights. Mnajua Molem Heights along Kangundo Road. Jamaa alikuwa anaishi hapo for 2 years and 3 months. Siku ya dem kurudi, jamaa kaput. Apartment haijaiona mtu kama huyo hapo. Wewe unasema nini bwana? Wewe unasema nini? So nikiambia mtu kama huyu Brenda atulie, najua Brenda amechukua mwanaume amefuga kufuga akapeleka TRM, ati anaishi TRM. Huyo Ashley anaenda kwake, mwanaume anatoa vitu zote za Brenda. You know wanawake wanapenda kuacha handbag hapo, kuacha portrait kwa kuta. Hizo zinangolewa haraka. Zinangolewa haraka. So Brenda, we are very sorry. Najua Ashley amedinya cha bwana yako. And number two, wende walienda wakaongea wawili. Demu kidinya vizuri asikie hiyo makende iko sawa, anakuongeleza ifanye hivi. Tudinyane lakini usiambie Bri. Tutulie. Wende wanadinyana mpaka saa hii, unajua aje? Wewe si uko UAE. Sio kwa baya guys, but I'm telling you one fact. What I know, most of wasichana wa Gulf wengi wao ni wajinga. Guys, I respect ladies na wapenda sana wasichana wenzetu, hata my cousin ako Gulf. Lakini most of them ni wajinga wa mwisho. Wajinga wa mwisho. From experience yenye nimeona kwa chai zenye niko nazo inbox. Mumeweka ngapi hapa? Msanii mwingine hapa sasa kumtaja. Amenunuliwa mpaka Vitz. Demu uko Gulf na ule mwanaume Vitz. Mwambie siku kurudi what happened. Hebu mwambie what happened. Mmoja ako hapa, jamaa fulani ako hapa, hata kwa conversation nimemwona. Dem alimweka vizuri Kenya, kumweka vizuri dem akamprocessia mpaka visa za kwenda Gulf. Jamaa akaenda Gulf, kufika Gulf akablock dem. Vitu za nyumba akaambia sister zake na brother zake wakaendea. Msichana sasa ako kwa Kiambu. Unafikiria nini? Wewe unasema nini hapa? We know these things. We know these things. We know. Ile umejua siku hizi guys vingi za TikTok hata sikuangi live often. That is why siongeleangi hizi story. But zimejaa inbox yangu because they know nilikuwa na serve chai. Zimejaa. Zimejaa. Sijui mimi nasemanga either pesa ya Gulf ndio ya ushetani. Hiyo pesa haisaidiangi mtu. Because look at King Master. Came from Gulf after 4 years with complete nothing, iPhone 16 Pro Max kwa mkono. The same to Kawira. Came with iPhone 16 Pro Max kwa mikono. Unashida hii pesa Gulf inakuanga na shida gani? Most of these ladies, sijui ni nyege ama ni nini. Guys, this is what I tell these ladies. Sawa? Number one, establish a man mwenye kwanza jua kwao, kukiumana enda kwao. Me I tell ladies every day now and then. Unaona hii takataka ya mwanaume unapeleka mwanaume kwenyu kama Cindy, wewe ni mwende wazimu. Mwanaume nipeleka kwao kwanza, enda kwao. Ile siku utamwona utaambia mimi nimenunua TV kwa nyumba, nimenunua fridge, microwave, nini nini nini, huyu jamaa ameniruka. Kwao atasa. Sawa? Because huyu dem huyu hii kesi ya juzi ni kwa koti. Ni huyu dem hata jui kwa kina huyu jamaa. Huyu amekuja kwa nyumba, amekuja akapata bibi ya huyu jamaa, kumbe ameoa, akadunga bibi na kisu, ameshikwa, ajui aanzie wapi, ako Lang'ata remand. Brenda, I'm sorry, I'm sorry, lakini venye Ashley amesema alikuja kwako. The moment dem amekuja kwako, vile alikuja kudinywa, hapo naye hatuwezi ongea. Sawa? Number two, wewe ulifanya makosa. Sawa? Makosa ulifanya ni eti unahamisha mwanaume from Mafi, from Mkojo to Mafi. Do you know Thika Road very well? Wewe unajua TRM ni wapi? Hauna habari kabisa? Hauna habari kabisa?
Kolo, si ati unaona vile umeiweka ati nilimhamisha. Sijui kama naweza kuexplain unielewe what I'm trying to say.
Okay, explain.
Na mimi it's not like sijui vile unasema story ya kutuma pesa kufanya nini. Me I don't do that. Kama ni project zangu na run mimi, unaona? So na hiyo niseme tulihama as a family, unaona?
Kama so if
Na si ati sijui kwao na ajui kwetu. Hata sasa hivi vile tunaongea holiday, mtoto ako nyumbani na mama yake. I even complained to the mom story ya Ashley. Unaona? She's aware.
You complain to your mother.
Si ati ajui.
Not my mom, mama yake nilimwambia kijana yake vitu ameanza kufanya si mzuri, unaona? Na I couldn't be here complaining juu ya Ashley. Kitu iliniuma hata kama ulisikiza audio nilikuwa nauliza Ashley, why are you claiming huko unajua niko, uko na namba yangu, huwa unanisalimia ukiinsist kuniuliza niko wapi? Why were you doing that? Unaona? Na kupigia kama anataka nguo hata kama ni kiatu ya mtoto, nakwambia nini na yeye atakujia. So utasemaje like you didn't know anything when you claiming like I was not in the picture? She had nothing to say. Anashinda tu kuniambia ati I'm sorry, I'm sorry. Can sorry fix anything? It's not about hata pesa. Amenikosea heshima, hiyo ndio kitu inaniuma. Mwanaume mtu unaweza pata ukitaka kumove on. But as a friend kitu amefanya is not right calling. Unaona? Kiakili niko sawa kabisa, mi siwezi kuga mwanaume Collins, na si mara yangu ya kwanza kukua UAE. Nikiwa naenda kwa Ashley the other time I was on holiday, unaona, nilikuwa nimekuja nikakaa for some months nikarudi. So mi nikajua haina shida juu ni mtu atanitext tu kama kawaida, Ekeri ni aje, uko sawa? Namwambia niko poa, but nikakuwa inquisitive, mbona anashinda kuinsist niko wapi? Unaona? Then kitu inaniuma ni kuambia mwanaume at either niache ama amchukue ama mi nikuwe side chick, yeye akuwe main. Is it making sense? And then ni mtu mnafanya biashara and you call it from there.
Nani aliambia bwana yako hivyo? Nani aliambia bwana yako ati yeye kwa side chick wewe kuna?
Ashley, kwa hiyo audio zenye hujasikiza kwenda chini, Ashley alimwambia choose between mimi na yeye. Sititetei mtu yoyote hapa. It was a conversation sisi wote, mimi, Ashley na huyo mwanaume, one of the audios. Ashley akamwambia choose either yeye ama mimi. Unaona? Jamaa akamwambia si ulikuwa unajua Kerry yako na choose nini? Ashley got mad.
Ngoja.
Ashley akamuuliza unataka nikuwe side chick? Unanisikia? So Ashley got upset, she left. Later on ndo hiyo mabishano yao, ndio jamaa akauliza Ashley, Ashley, wewe uko na watoto wawili, kwanza nilikuwa nikupeleke wapi na ulikuwa unajua Kerry yako? Si ati I'm hurt juu ya mwanaume, I'm hurt juu ya Ashley. Like nilimtrust, unanielewa? Story si do Kolo. Me I'm very smart upstairs. Kolo I'm a graduate. Kuna vitu siwezi do shit. Unaona? That is the problem. Mtu unaita rafiki yako, unamfanyisha business callings. Nitaenda hiyo shop yake nitabeba mpaka 20K. Shopping yangu na ya mtoto, si ati ya mwanaume. Mwanaume anajinunulia vitu zake. Mi simweki, ako na kazi. Huyo ni bwana, is responsible. Analea mtoto vizuri, siwezi complain. Najua mapenzi inaweza fanya mtu akuwe mjinga. But I'm hurt.
Okay, so far umekaa UAE for how long? Saa hii ndio ile time ulirudi.
One year niko supposed kukuja because nakuanga yearly.
So one year, one year, wacha nikuulize swali ya kweli. One year una expect huyu jamaa adinye nani?
Kolo si issue, kukulana si issue. Najua kukulana atakulana 100%, hiyo nakubali. But wacha mtu akule mtu mwenye ujui. Kitu inaniuma ni ati mnakulana na mtu rafiki yangu, mtu anajiita rafiki yangu, tunafanya biashara.
Oh, alikula
Kukulana koloda hiyo unajua mtakulana.
oh, oh.
But kukulana na beshte yangu, that is why I draw the line. And she's not even remorseful ananiexplainia ati it happened only once. What is that?
Oh, alikwambia walikulana tu mara moja.
Hata hiyo once, hata jamaa alimuuliza aje kama unajua ili happen once ama kama unajua ili happen, why are you so comfortable kuexplainia Kerry? Don't you think unamhurt? Na wewe ndio ulikuwa unashinda ukisimp, ukikuja kwa duka yako hapo chini unataka kupanda kwangu. Wakaanza kuulizana hapo, so Ashley is like, I take the blame, nakubali nilikosea Kerry, I'm sorry, nini nini.
Daddy. Uh-huh. Oh, so Ashley aliaccept walikulana.
Ha? So, si story na kuweka mtu, si story na kuspend do, si story na kutumia jamaa.
Tulia, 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 tulia. Ashley aliaccept walikulana bwana yako.
She told me that.
Haya. Na Kerry anasema aje, anataka kuoa Ashley ama anataka kudinya nyi wawili?
Wakijibishana hapo, kama ulisikiza hata jamaa still anakataa, anasema yeye hakuwa idhaa ya Ashley. Kuna audio nimekutumia hapo chini, unaona mahali aliuliza Ashley, kwani yeye ni mtoto nimwambie tumeachana, and yet nilikuwa naenda kwa duka yake na kuchukulia manguo. Even during your birthday alienda akanichukulia nguo kwa Ashley, tulikuwa tumeachana wapi? Unaona? So.
Ashley claims yeye tu sasa imefika hawezi jitetea, anakubali amenikosea and she's sorry.
So yeye amekuwa akiwauzia nguo, bwana wako anaenda kupick nguo, kumbe anaenda kupick pia kinembe.
Yeah, hapo ndo nilikuwa nataka uelewe, si ati story ati sijui mi nimewekana ama nini. Mi hakuna mtu nimeweka. Collo siwezi struggle niweke shit. Siwezi weka shit ati nalea mwanaume. Niko na mtoto, she's in a good school.
It is not about the good.
Siwezi lea mwanaume.
It is not about the good or the bad school. The issue here is
Vile nilisoma comments nikaona watu wanasema ati sijui mademu wako sijui girl hiyo hii hatuna akili. Si kila mtu ana akili. Kila mtu ako huku nje ako na motive ilimleta. No.
so ndio nakuuliza now.
But mtu unaita besha kufanyia hivyo, it's just that.
Now listen, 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 bana, listen. Sawa. Listen, usianze kujiachieve hapa tena una kule mara kuna akili. Makosa imefanyika. One, bwana yako na Ashley wamedinyana. Sawa. Number two, unakasirika juu Ashley ni rafiki yako. Obviously, men cheat with your immediate friend first. Before they start cheating, ataanza na your immediate friend, then we go to other shit. That is a fact about men. Your immediate friend is his next food. After that, he will eat from other plates. Sawa. Sasa wewe ulikuwa unamtuma kwa Ashley kununua manguo, kufanya nini, kufanya nini, then wao wakaanza mapenzi, wakadinyana. Ashley anakuwa anakuja kwako. Na hiyo matako yote mazuri jamaa, silisikia mzuri anyway. Akakuwa anakuja kwako, wanakulana, alafu sasa makosa ikafanyika, ukajua. So Ashley akaanza kukuambia venye ati wewe ukuwe side chick, yeye akuwe main, ama yeye ndiye akuwe side chick, like where the bar is not there.
I don't know now, that is the problem. Ndio sasa wakaanza kujibishana wakiulizana, uka sijui huyu kuna watoto wawili, huyu ulikuwa unaona nitakupeleka wapi? Wewe ndio ulikuwa unashinda una I don't know, you know it's up there.
Wanakupima akili. Let me tell you. What is that? Let me open your nimesikia ukisema you are learned. Let me now pump knowledge in that learned mind of yours. Wao wanajua, ukisikia walikuwa wanagombana kwa simu venye ulikuwa kwa call ati wanajifanya wanagombana. Kujifanya kwa kugombana ilikuwa to drive the fact that wamekosana kwa hii akili yako. Wewe ukae wakijua sasa hao wamekosana kabisa. Hao sasa hawatawahi elewana. Hata saa hii wanakulana. So hiyo kugombana venye walikuwa nagombana ni wewe kupimwa akili. Juu alipata wewe ni Kenothia. Unanielewa? I am a man, we know what we do. Alikuwa anagombana na huyo side chick kwa simu, anamtusi hivyo ati wewe kwenda, wewe sijui nini, huyu ako na watoto, wewe una watoto. To bring to your attention that wame close the gate. Unfortunately enough, upigangi simu 24/7, nyumba hauko 24/7, huyu anakuja kazi yake, hey babe, uko home sawa, nakuja hivyo. Anadinywa vizuri kabisa, anaenda kazi yake. Saa 4 saa 5 usiku, babe, nilikuwa busy ndio nimerudi home. Ya, nilikuwa napeleka delivery fulani. Nilikuwa nimeenda kuona jamaa fulani hapo nje ya. Na alirudi kwa nyumba saa 8, akadinya Ashley mpaka usiku wa manane. So ile kitu iko hapa yenye uelewi ni walikupima akili, walikuchezea na hiyo masomo yako yote. That is why nimesikia hiyo recording walikuwa wanagombana. Ukisikia vizuri unasikia wanagombana wakisema kwamba eti oh, hata wewe si mrembo sijui nini, huyu dema kuna watoto wangu. That was what we call enticement. It was an exit strategy from the mess. Unanielewa? I am a man, get it from me, ni chairman ya malaya hii Kenya mzima. Hakuna kitu sijafanya. So that was exactly the same thing. Si maneno ati wewe umesoma masomo siku hizi, the most useless people are the learned ones. Watu wamesema ndio watu wajinga kabisa kwa society. So siseme hapa mwanzo kusoma. Ile kitu iko hapa ni we blame both. Tuna blame the man first. Because mwanaume yeyote huwezi kaa nje one year ati you expect bag zako zikange hapa ati babe, hizi bag zako hapa, atachukua funde huko kwa gunia. Actually akuja akae vizuri sana. Sawa sawa. Akae aoge hapo kesho araukie kazi yake hapo chini. Okay? Na tena utume pesa na huyu jamaa aende achukue nguo hapo na wakule. Na maisha iendelee. So we are so sorry nile haukuwa na vile tu nimesema, most of you guys ni kama mnakuanga na tofauti fulani kwa kimawazo. Lakini that is what happened. Hiyo mchezo walipanga. Hata kukosana kwa nimesikia recording wanajifanya wamekosana ukiwa. Si mlikuwa kwa hiyo call ya watu watatu, si ndio? Eh?
Yeah, tulikuwa kwa hiyo call na Ashley akanitumia some screenshots.
Time walikuwa, I think they were wao wenyewe, hiyo ni kugombana yao. Ndio hiyo time akiniambia, umeona hata alianza kunitrash. Ona akiniambia story sijui na watoto ni nini. Mimi so nikajitoa, kutaka mambo mingi sasa.
Ashley, Ashley, ngoja, ngoja. Ngoja Brini nikufundishe. Ashley na huyu jamaa anaitwa Calvin
Calvin
walienda wakaongea nyuma ya tent. Wakasema wacha nikutumie message mbaya, wacha nikutusi, uscreenshot utumie Kinuthia. Kinuthia atafikiria nenyewe tumeachana tumeachana.
Collins message is at December. Those are messages from last year December.
No problem, even if they are for 2020, 2029. Get a fact kwanza. Walikuwa wamecalculate hiyo mchezo, wakuje watumie Kinuthia, Kinuthia aone ah, hawa wameachana, babies, okay, please usirudi udem tena. That is it. Sawa sawa. Sijui kama unaelewa kitu mimi nakwambia. My friend, mimi ni chairperson ya hii usherati.
Yeah.
That is what they did to you.
Yeah.
Walicalculate move zao, wakaenda sawa, wakawa kupima. Wakajifanya, guys, how many times have we done this to side chicks? Unaambia wewe tulie kidogo, umejua sisi hatuwezi achana, manze hiyo kitu ni tamu tu hivi. Wacha ni kutext paragraph refu nikikutusi.
Mbona niletee box?
Sawa? Wacha ni kutext paragraph refu nikikutusi, alafu wewe umtumie. Umwambie chali yako, mwambie kula siwai text tena. Hizi ujinga sitakangi. Sawa sawa? Ajui guys, huyu bado ajui. Huyu hana habari. Cheze na wanaume. So pole sana uligongewa na bado labda unagongewa mpaka saa hii. Pole sana. So mumerudiana na huyu jamaa ama maneno ikoaje up to now? Ha?
Ah, mi siongei na mtu yoyote, mi siongei na mtu yoyote sahi.
Uongee na wao?
No.
Nimepigia Ashley amekataa kushika simu. Ni kama ako busy.
Ashley
Ashley
alikuwa aware because alikuwa amepigiwa simu na Peter Kioko juzi. Kuna siku ameweka akaunti yake private. Time Peter alimwambia kimeumana,
so of course, unajua.
ameirudisha jana.
Of course, of course, of course.
Na ndio nilisikia Peter akisema si kesi yake ya kwanza, bado kuna kesi zake zingine.
Lakini si umejua most of these ladies siku hizi hakuna pesa, ni kudandia bwana ya mtu wakulishe kidogo kidogo utoroke. Kudandia huyu siku hizi kudinywa si big deal kwa most of these ladies unaonanga hapa kwa streets. Some of them hata biashara ni si zao, ni hiyo tu kurukia huyu, wewe uko Gulf unatuma, tunaweka pamoja, tunajua hivyo hivyo hivyo. Sawa. Number two, pole sana kwenye imefanyika. Sawa, we are so sorry for that. Lakini Ashley naye ni mkora, wewe jua hivyo. Sawa, Ashley naye ni mkora. Usimuone hivyo. Ashley ni mkora na hapo walikucheza. So hata kama uongee na yeye sasa, mnaongea na yeye, hapo walikucheza. Umejua the painful thing si Ashley. The painful thing is the time you've invested on this man, leave alone the financial aspect. Utaanza kujitetea. That time alone is painful. Maze kupea mtu feelings zako na kidogo kidogo na hiyo simu nyeti. Alafu rudi Gulf ukijua niko na jamaa Kenya. Then all of a sudden unapata jamaa ameficha handbag zako chini ya kibeti, ameficha nini takataka zote ameweka. That is the most painful thing. Sawa sawa. But again, long distance iko hivyo. What do you expect for this man to do? Kama uko Gulf one year, anyonge ama labda si kinyonge kama mimi atadu. Lazima atafute Ashley matako kama wheelbarrow. Cha! Pole. Yeah. Pole. Sawa. So what do you have to say? Hata labda leo watakulana, you never know. That is it. Sikia mwingine hapa.
It's okay, Colin. Sina kitu ya kusema, sina kitu ya kusema.
Pole pole.
Hata boy mwenyewe, jamaa mwenyewe nilimuona hapa.
Alikuwa hapa.
Ah.
Ni TikTok.
Not really, but ako na account, achana tu na wao. Wanaweza endelea kukulana, I'm good.
Lakini we are sorry, okay? Of course watakulana. Sasa juu ume exit naye watakulana vizuri. Sikia fala nyingine hapa. Kwa hiyo mimi niko na shida, mwanaume wangu ni Mkisii but ako na bibi na watoto wawili.
Huyo bibi yake ananijua, wanaishi huku Nairobi wote wawili. Sasa bwana yake ameshinda akinisumbua tangu last week Friday, eti nimtafutie 1000 ya kwenda lodging, ati 500 ya lodging na the rest ikuwe ya lunch. Sasa mimi nashindwa nifanye nini? Anataka kwenda lodging na mimi. Hizo ndio kesi zinapatanga inbox yangu every day. Sisomi rumors. Hizo ndio cases zinapatanga inbox yangu. Every day, wacha niwaonyeshe. Mi sijai wasomea rumors, mnanijua. Ndio hii hapa. Unaona hapa? Haya, huyu alianza kunitext aje? Amekuwa akinitext. Top sota inacheka. Kinyozi sijui nini nini inacheka. Ati mambo Collins, osha vyombo haraka tuende finish. Haya. Siku hizi watermelon umefika Migori sasa tafuta. Hii ni siku nilikuwa Migori. Ana texting tu hivyo like normal fun, okay? Leo hakuna bla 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 Kolo na shuku huyo bra as in nikiwa na host guest anaongea ongea hivyo hivyo. Eating sugar is old siku jibi morning Kolo nisaidie 200 nifike akadelete hii. Top sota hii ni ile time nilikuwa nasema top sota. Unaweza niita Mogoti SF bla bla. Sasa hapo alikuwa na copy nani? Alikuwa na copy Culture Production. Hi hi. Nisaidie 200. Sasa hizo zingine sikuona. We kwa Mr. Dero kumewaka. Hawa ni followers sasa. Wenye wanakuja kuniambia chai iko wapi? Mkwenya alafu nacheka. Haya. How are you? How is Johnny Johnny? Huyu ni my son. He's good. Nice. Say hi to him. Sawa. Leo ona kitu amenitumia. Leo niko na shida, mwanaume wangu ni Mkisii but ako na bibi. Sasa yeye ni side chick. Okay, ako na bibi na watoto wawili. Huyo bibi yake ananijua. Wanaishi huku Nairobi wote. So yeye ni side chick. Juu anasema mwanaume wangu ako na bibi. Sasa I don't understand ladies. Kwani guys, how desperate is situation upside here? Huku nje watu wako desperate aje? Huyu mtu anasema ati mwanaume wangu ako na bibi. What nonsense is that? Eh? Hata kule Blue Tick ya ni loyal fan, loyal fans wanakuanga hivyo. Loyal fans hata kule Blue Tick wanakuanga hivyo. Huyu anasema ti mwanaume wangu ni Mkisii but ako na bibi na watoto. Sasa ni mwanaume wa nani? Wako ama nani? Hey! Haya, sasa bwana yake ameshinda akinisumbua tangu last week Friday, iti nimtafutie 1000 na kwenda lodging. 500 ni ya kwenda lodging. Hii lodging 500 ni lodging gani hizi? Kwani zile chicha naendanga? Na the rest ikuwe ya lunch. Sasa mimi nashindwa nifanye nini? Anataka kwenda lodging na mimi. Nikamwambia unaishi wapi? Naishi Mara Daima Estate, wazazi wangu. Usiseme jina yangu, siwezi sema jina yake. Yote mimi sijui jina yake. Wewe umeona penye jina yake imetajwa. Sasa huku nje kwani maneno iko ngumu aje? Eh? Wewe ati mwanaume wangu. Chicha anaendanga za 150. Sita ya chicha niko naye inbox ya sitawahi sawa. Hiyo nampigia namwongea na yeye. Sasa chicha niletewa hapa. Hey, chicha naye hapana. Hii TikTok. Lakini masaa tutafanya nini? Huyu naye amefanya?
Tumo hapa na Mishi unisaidie, nilitumia dem anajiita Rinet Masai pesa.
Oh, huyu alituma pesa kwa mtu TikTok na huyu mtu akamcall. Hizo kesi tutasikiza baadaye. Sawa, so D collection nani? Brenda pole sana. Hapo umeshagiwa mjulus, lakini unaweza kuja Kenya bado uendelee na mwanaume wako. Na umhamishi hapo umpeleke pale mbali. Wewe unamweka hapo next to ya biashara nani aje? Eh, unamweka aje Dona kwa hapo kwani? Ala? Siku nimemuona unamweka aje next to biashara ya nani aje? Biashara ya Ashley. Eh? Unamweka biashara ya Ashley aje? Si Ashley atakudinyia. Wewe kaa Gulf hapo wale. Cheza. Kaa Gulf wale tu. Sawa. Hakuna mahali wataongea tu. Eh, wataongea hiyo nayo baya. Ah, nani hakuna gari? Ha? Bri.
Yo,
Huyo Calvin hakuna gari?
gari iko.
Hakuna gari?
Yeah, iko.
Ile Vitz ya blue.
No.
Sawa. So hiyo blue ilikuwa kahaya, usiniulize nimeona wapi.
Siwezi kuuliza, wewe ndio unajua venye uliona.
Pole, pole kwa kuongewa. Haya. So guys, that is it. That is it. Lavenda, unapigia wewe nini yenye umekuja nayo? Kolo akikuja inbox ukatie. Unampigia nini? Ugali. Sawa. Wakikuja inbox katie kwa ni sawa tu. Waje aje tu wakati yani mimi nimechoka. Mimi mapenzi. Sasa ni nini? Kunyonga tu. Sawa, juu sasa hii ni maisha gani? Kolo chukua wewe, mimi sina nguvu za kiume. Sina nguvu za kiume sasa. Mimi hapana, mimi nguvu za kiume labda nimchukue nipeleke kwa kanisa. Aombewe kwanza. Sawa. Nitakuja kuwapea stories za hawa sana wa Gulf. Niko nazo messages karibu 45. Kila mtu analia. Ule chali, sijui nani, sijui nani, wengine ni marafiki zangu hata siwezi taja. Sijui kina King Master, sijui nani amefanya nini, sijui ametumia pesa fulani amenikula. Nasikia lakini hakuna kitu naweza fanya. Pea kwa mada bana nguvu za kiume. Wewe mali sasa kanga mtu anaweza mbao. Yule kwa mada bana kanga mtu anaweza mbao. So hivyo tu. Sawa. Mali safi kama mtu anaweza mbao tu vizuri akuangalie hivi na kuingize. Sawa guys. So Bri, pole. Bri, how old are you?
28.
You are 28 years old.
Yep.
Pole. Ewo. Pole. 28 years na usawa kuongewa. Pole Bri, pole. Okay? Yeah. God giveth and Ashley taketh. To Ashley be the glory. Yeah. Nani anataka kupanda hapa kusema nini? Huh? Wacha niwapandishe haraka haraka, haraka haraka tu. Liz ako wapi? Who is that? Liz ni nani? Ako live TikTok huko. Haya. Nilikuwa nataka kufanya nini? Oh, kuwapandisha haraka haraka guys, saa imeisha, sawa? Oh, kuwapandisha saa imeisha, saa imeisha. Hawa watu wote wanataka kupanda kusema nini? Haya, Nancy, very fast, very fast, sawa? Unasema tunataka kusema unaenda direct. Nancy.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.